Adhma ya serikali katika bajeti ya mwaka wa fedha 2020/21 ilikuwa ni kuhakikisha kila kijiji kuwa na umeme kwa nchi nzima. Mbunge wa jimbo la Singida Mashariki Mheshimiwa Miraji Mtaturu ameuliza swali bungeni, ni lini serikali itafikisha umeme katika vijiji 28 ambavyo bado havijafikiwa na umeme kati ya vijiji 50 vya jimbo la Singida Mashariki.
Majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu, mbunge wa Singida Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini REA inaendelea kupeleka umeme vijijini na kuufikisha katika vijiji vyote vya Tanzania bara ifikapo mwezi Disemba 2022. Mheshimiwa Spika, jimbo la Singida Mashariki lina jumla ya vijiji 50. Vijiji 22 tayari vina umeme. Vijiji 12 vinapatiwa umeme sasa kupitia mradi wa ujazilizi, yani densification, ulioanza kutekelezwa katika mkoa wa Singida mwezi Novemba 2020 na unatarajiwa kukamilika mwezi Disemba 2021. Mheshimiwa Spika, vijiji 16 vilivyobakia vinaendelea kupatiwa umeme kupitia utekelezaji wa mradi wa REA wa kusambaza umeme vijijini awamu ya tatu mzunguko wa pili ulioanza kutekelezwa mwezi Machi 2021 na utakaokamilika mwezi Disemba 2022. Gharama ya mradi ni
Yani exact. Mheshimiwa Mtaturu, na swali la nyongeza kweli kwa majibu hayo?
Ndio.
Haya, uliza.
Mheshimiwa Spika, namshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kunipa majibu ambayo pia nahitaji nipate uhakika. Kwa kuwa umeme ni chachu ya maendeleo na kwa kuwa ni asilimia 44 tu ya vijiji vya Singida Mashariki vina umeme. Ninataka kujua na wananchi wa Singida Mashariki hususan tarafa ya Mungaa ambayo ina kata 7 ambayo haina umeme kabisa. Ni lini mkandarasi atakwenda kuanza kazi kama alivyosema mwezi Machi, mpaka sasa hajapatikana, na tunataka tujue jina la mkandarasi huyo. Swali la pili, kwa kuwa vijiji ambavyo amevitaja vinasema vina umeme na kwa sababu kuna mradi wa ujazilishaji.
Yaani Mheshimiwa Mtaturu, kuna tarafa ambayo haina umeme, tarafa nzima?
Mheshimiwa Spika, tarafa nzima ya Mungaa yenye kata za Mungaa, Ligwa, Makiungu, kata ya Intuntu, Mungaa na Kikio pamoja na kata ya Misugha, zote hazina umeme ambapo ni mpakani mwa Chemba.
Ngoja nikae vizuri. Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri kwa swali hilo. Yaani umtakii mema Mheshimiwa Mtaturu kabisa. Hebu tusikilize majibu ya Mheshimiwa wabunge.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Mtaturu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tunakiri ni kweli kwamba mpaka sasa kuna baadhi ya vijiji Tanzania havijafikiwa na umeme. Kama tulivyosema, tulianza tukiwa na vijiji 12,268, lakini tumepunguza mpaka sasa tuna vijiji 1974 ndio havina umeme. Na mpango uliopo kwa sasa Mheshimiwa Spika ni kuhakikisha kabla ya mwezi Disemba 2022 vijiji vyote hivyo 1974 vyote vinakuwa vimepata umeme. Na tuko tayari tumeshawapata wakandarasi wa kupeleka umeme kwa kila eneo katika REA 3 round 2. Na Mheshimiwa Spika, Jumanne ya wiki hii tulikuwa tuna kikao na wakandarasi hao ambao tumewapa kazi hizo na tumewaagiza kabla ya Jumatatu inayokuja wawe wote wamewapigia simu waheshimiwa wabunge pamoja na viongozi wengine kwenye maeneo kuambia kwamba tumekuja na tumeripoti kufanya kazi. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri juzi, kuna maeneo wakandarasi wetu wameenda lakini hawakuwa wametoa taarifa ya kutosha kwa waheshimiwa wabunge ambao ni wawakilishi wa wananchi ili kuweza kujua kwamba wapo. Sasa mimi nimechukua jitihada ya kuwapatia namba za waheshimiwa wabunge wakandarasi na kuwaelekeza kabla ya Jumatatu nitakuwa nimeverify kwa mbunge mmoja mmoja kujua kama amepigiwa simu au kutumiwa message kuambiwa kwamba mimi naenda kuripoti katika eneo hilo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niseme katika maeneo hayo ambayo Mheshimiwa Mtaturu ameyataja, kazi inaendelea na tutafikisha umeme katika maeneo hayo. Lakini katika swali la pili, Mheshimiwa Spika, kwenye densification, kwenye ujazilizi, mkandarasi anayeendelea kufanya kazi katika mkoa wetu wa Singida anaitwa Sengerema. Ni mkandarasi mzuri, anafanya kazi yake vizuri na anakwenda hatua kwa hatua, na tunatarajia kufikia mwezi Disemba mwaka huu atakuwa amemaliza vitongoji vyote. Mheshimiwa Spika, kwenye kupeleka umeme kwenye vitongoji tunapeleka kupitia miradi yetu ya REA ambao wanapeleka kwenye vijiji wanashuka kwenye vitongoji. Lakini tuna mradi maalum wa densification ambao wenyewe unalenga vitongoji. Lakini pia na wenzetu wa TANESCO bado wanalenga vitongoji. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kufikia 2022 Tunatarajia kuwa tumekava vijiji vyote, lakini tunakuwa tumekava vitongoji vingi sana. Mpango wetu ni kuendelea kupeleka umeme katika vitongoji kwa sababu kupeleka umeme ni zoezi endelevu.
Asante sana. Mheshimiwa Mtaturu angekusikia tu kidogo ingemfariji, pamoja na majibu mazuri ya naibu waziri. Tarafa nzima yani hapa Singida tu.
Mheshimiwa Spika, kwanza napenda niongeze jibu la nyongeza kwa majibu ya nyongeza ya Mheshimiwa Naibu Waziri katika jimbo la Mheshimiwa Mtaturu. Ni kweli jimbo la Mheshimiwa Mtaturu kimsingi ile tarafa ambayo haijapata umeme pamoja na tarafa nyingine zote, wakandarasi wameondoka jana kwenda Singida kwenda kufanya kazi pamoja na tarafa hiyo. Mheshimiwa Mtaturu alikuwa na vijiji 12 ambavyo havijaguswa kabisa pamoja na hiyo tarafa. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Mtaturu pamoja na waheshimiwa madiwani na waheshimiwa wananchi wa Singida katika jimbo lake wote watapata umeme ndani ya miezi 18 kuanzia jana walipoondoka wakandarasi.
Asante sana. Waheshimiwa, mtapata umeme katika miezi 18. Kwa hiyo tulieni.